Unazidi kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Tukisonga mbele ni kwamba kundi moja la kijamii limepaza wasiwasi kuwa kikundi cha polisi waliotuhumiwa mauaji ya kiholela nchini huenda ikawa kimerejea. Wasiwasi wao umefuatia kuongezeka kwa visa vya watu kutoweka kiholela kupitia kutowekwa nyara, tukio la hivi karibuni likiwa lile la Yusuf Ghasana aliyechakuliwa na watu wasiofahamika kutoka nyumbani kwake. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a ana mengi.
Mwezi wa Mei tarehe 20 mwaka huu, Hawa Jumapili, mkewe Yusuf Ghasana, alikuwa na furaha si haba alipompokea mumewe nyumbani alipotoka kazini, asijue hiyo ilikuwa mara ya mwisho kuonekana naye. Na kama kawaida, baada ya kumdekeza mumewe, alienda jikoni kuandaa chakula, akimwacha mumewe na mwanake wa miaka 6 sebuleni.
Chenye amefanya wakati huo peke yake ni kuswali peke yake na kutoa nguo akavaa kikoi kisha kakaa kwa kiti. Mi kwa harakati nilikuwa nazo, nilikuwa nataka kumpokea sasa nimletee chai, niko jikoni.
Baada ya dakika 10 hivi, Hawa alisikia watu wakizungumza na mumewe, kisha baadaye mwanawe alikimbia jikoni kumweleza kuwa walikuwa wezi.
Kwenda kwa sitting, yani mtoto amekuja kwa mshtuko mkubwa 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 sana, na ananionyesha nisiseme sana, sio wageni hawa, ni wakora na wameshika baba vibaya. Yani wako na mmoja amemshika mkono nyuma, mwingine anamwambia toa toa kila kitu. Kwa hiyo kajaketi kadogo alikuwa amevaa kwa vest. Baada ya muda kidogo nikasikia hakuna kitu inaendelea kwa nyumba, sisikii sauti yake. Imebidi nifungue niende kuona kama iko hai ama imekuwa namna gani. Nikasema kawaida ni mtu huwa anajua kuongea juu amezoea hiyo mambo ya social worker. Nikasema angekuwa ameniita ama nini. Nikasema nione. Kufika kwa nyumba nimeshangaa kukuta hayupo.
Shirika la uteuzi wa haki za kibinadamu Haki Afrika sasa kinatilia hofu kwa ongezeko la visa hivyo, wakiitaka serikali kuingilia kati ili kuokoa Wakenya.
President Ruto spoke very clearly when he took over that the security apparatus under his regime will operate strictly within the confines of the law. What has happened in the last 10 days goes against his remarks, goes against his type of leadership that he has announced to Kenyans, and goes against the constitution and the laws of the land.
Hawa na familia yake kwa sasa wameachwa tu na imani. Imani kuwa mumewe atarudi nyumbani salama, kwani watoto wanaishi na uoga.
Ilituweka hofu sana kusikia jambo kama hilo, mzee kama huyo kukujiwa kwa nyumba, kuchukuliwa bila kujitambulisha na waliomchukua. Na msi tunaomba tu serikali pia itusaidie hapo, na hilo jambo pia linatuathiri sisi kama watoto wake. Yani tunaenda nje pia tukijiuliza maswali kama mzee amechukuliwa kwa nyumba, sasa sisi huku nje labda pia si tunaweza chukuliwa anytime.
Watoto yani wako na hofu sana kuenda shule, ni kama hawataki, wanaona ni kama na wao pia itawafanyikia. Wananiambia kama baba amechukuliwa ndani ya nyumba na sisi nje, si tutachukuliwa. Mtoto kwanza mdogo anasema mi wananijua vizuri na mi nawajua, tukikutana hata nitawajua.
Kando na mzee Ghasana, wengine waliopotea mwaka huu ni Hamisi Zuma Madilo aliyepotea katika eneo la Horohoro mpaka wa Kenya na Tanzania mwezi wa Februari. Grace Ng'ang'a, KTN News.